Mama. Ay ay ay.
Wa Bondo. We Bondo.
Oe.
Hii.
Vipi?
Inakuwaje?
Kwa kumwagiliwa kama kawaida, inategemea na hali.
Shwari. Baridi.
Sasa hivi unaona joto hili ndugu yangu.
Sasa mwanangu umekaa nyumbani huku sasa hivi mimi nimepita huko nimekuta shemeji na masela kama wote kwenye baa, kaekewa bia mezani kama zote. Hapa yenyewe nakwambia shemeji haelewi.
Mke wangu.
Mkeo mimi namjua na ndio maana nimetoka huko nimekuletea taarifa mwanangu.
Mke wangu umemkuta yuko bana watu?
Yuko na sio mwanaume, masela.
Ah, bwana usiniambie kitu. Wewe mke wangu amevaaje?
Kavaa kimini.
Rangi gani?
Rangi sijui nyekundu ile sijui damu ya mzee ila nyekundu.
Ndo yeye we.
Oi.
Ndo tulia tulia. Nataka unipeleke tu nikakuonyeshe show.
Twenzetu.
Babu mmoja yani. Twende. Dada vipi sister? Nakupigia simu, simu yangu upokei, mara haipatikani. Maana yake nini bwana?
Ah, simu imezima chaji ipo. Imezima chaji.
Sasa taka imezima huku nyumbani kuna matatizo. Jamani sasa hizi.
Kama vipi bwana?
Samahani sana. Nyumbani kuna matatizo. Mama anaumwa sana. Na hivi ninavyokuambia yuko hospitali, amedondoka kwenye mpera, alikuwa anachoma pensheni, yani kadondoka kalia buu kama kiroba. Kavunjika huu mguu, ili paja limetoka limegeukia kwa nyuma. Sasa sijui anatakiwa afanyiwe operation, yani pale limekuja kingola kile cha pikipiki kile. Wewe wamempeleka hospitali. Kwa sasa kuna sehemu ametulia na inatakiwa sasa matibabu. Na kati yangu mimi au wewe mmoja wetu aende kule. Sasa mimi siko vizuri ndio maana nikakufuata wewe dada, amka tuondoke.
Ah.
Hebu ngoja bwana. Wewe muone hali yake huyu. Huyu hawezi kwenda hivi, amelewa sana. Yaani hapo ninachoshauri labda wewe uende huyu umwache.
Ah, ndio. Hata kama amelewa haina shida, nyumbani kwetu kwa kipanda basi. Anapigwa na upepo mpaka kifo kule, pombe imetoka tayari, anajua matatizo alompeleka.
Blaza.
Nyanyuka twende.
Lakini blaza, angalia hali yake huyu. Hayuko vizuri.
Sasa mimi nafanyaje?
Kwa hapo tatizo kumbe ni hela.
Yaani tatizo ni hela kiukweli kabisa. Mimi sina hela, sina shughuli maalum ambayo mimi nafanya. Mimi kazi yangu ni kulima lima tu vibarua kwa mashambani mashambani, lakini sasa hivi siko sawa. Lakini huyu akifika pale, mbona tatizo linaisha? Kwa sababu ndo anaaminika. Huko kidogo ndo mwenye kipato. Twende.
Sasa kwani nauli ya kuendea huko nyumbani kwenu ni shilingi ngapi?
Nauli kwetu sisi, yani kama unatoka hapa unaenda mpaka kule ni kilomita 225. Kwa hiyo nauli yake ni shilingi 8,000. 8,000 kwenda, 8,000 kurudi. Jumla shilingi 16,000. Hapo njiani bado sijaweka, labda kwenye shilingi 3,000 hivi inaweza pia kasaidia. Lakini pia huwezi kufika hivi hivi mtu kama mtu. Pia lazima uwe na kitu kidogo bwana, mtu yuko hospitali tayari bwana, kuna hela dawa, sijui hapa pa kufikia kitanda nini.
Ah, wewe hauna hiyo hela.
Hiyo nalo yote natakiwa nilifanye mimi baada ya kufika.
Ndio. Nifanye kazi.
Ndio maana nasema huyu aende.
Sawa.
Sawa sawa.
Umeona eh? Bado kuna ndugu wengine mbovu.
Shika hii. 50,000.
Asante sana, nashukuru.
Hesabu kwanza.
Nimehesabu baba, sisi hapa shilingi 50,000, 1 2 3 4 5.
Ah, sawa, tunza.
Bwana, mimi nashukuru sana.
Sawa.
Sawa.
Na niwatakie tu starehe njema, lakini kabla sijaondoka ningeomba sister niongee naye kidogo. Kiningu. Kiningu sana. Kwa sababu tuwezi kuongea hapa tena vitu vya familia.
Hamna neno.
Samahani kidogo. Ndio nini mke wangu unafanya vitu bila kunipa taarifa? Wewe unashindwa kuniambia kwamba uko sehemu fulani, maana yake nini bwana?
Ilikuwa ghafla mume wangu.
Ghafla vipi ndo mipango yetu ilivyo hivyo? Wewe unaweza kufanya vitu peke yako bila mimi? Kwa nini unafanya hivyo?
Naomba nisamehe.
Unajua ukifanya kitu hata ikitokea tukio, mimi najua jinsi gani ya kusolve.
Sasa mimi ningesoma vipi katika mimi wakati mimi sijui kitu?
Singeomba msaada.
Ah, pale bwanako nani kati ya wale nani bwanako pale?
Alova miwani mweusi.
Mwenye miwani, vioo vyeupe.
Ndio.
Wana akili nyingi wale. Yaani wale ni wana akili kama mtu. Sikiza nikwambie kitu kimoja. Ashatoa tayari shilingi 50,000. Sidhani kama ukiondoka naye ndo anakulipa mama yako. Akulipi yule. Hiyo inakula kwako, unatoka patupu patupu. Sasa sikia. Nenda kachukue mkoba wako uondoke. Ndio hela hii tushajilipa mama yangu. Vipi mke wangu?
Wale na watorokaji.
Yaani mbinu zote nazokufundisha unashindwa jinsi gani ya kuondoka pale mpaka nikuelekeze mimi? Kama sio mjanja mke wangu vipi? Go and take it then come to go away me and you.
Sawa, narudi.
Haya nenda basi. Jileweshe leweshe basi wakuone kama hamna kinachoendelea. Fresh. Tuseme sasa. Mission failed. Unajisikiaje?
Kichwa kinaniuma.
Kizito.
Ndio.
Unajua kichwa cha mwanadamu chenyewe kina uzito wa kilo 1.5. Sasa unapokuja unapowekewa na hivyo vitu kinaongezeka kilo, kinakuwa na kilo 5 mpaka 6. Usikii maumivu kama ya kilo 5?
Nasikia.
Mimi niliwaona tu wale jamaa sio watu wazuri. Wale ni majanja man, wale ni wabaya sana. Unajua wewe wakati uko pale inaonekana wazi kwamba wale wamekuwekea njunja, unga. Na hii njunja ni yao kubwa, walikuwa wanataka wakafanya ule mtindo wa chuchu na njenje, mduara. Na ukiwaangalia kwa macho tu hivyo unaona kabisa kwamba hawa wewe vile unafonyanyuka unaenda unarudi, unanyanyuka unaenda unarudi. Ina maana ukiwaangalia vizuri walikuwa na nia kabisa ya beki benchi ya dawati la mwisho. Sio watu wenye akili. Unajua watu wenye akili wanakaga mbele. Wale ambao hawana akili wanakaga huku mwisho. Yaani wao nia yao ni huku mwisho. Mambo ya back center ambaye mtu anapanda na kushuka huku. Mipira ya uani.
Wangejua na sisi tulikuwa na mpango wetu pale, wasingepanga ya kwao. Kwa hiyo wale wote wawili walitaka kunichangia.
Nani ndondi? Yaani zile ni ndondi zile. Pigwa koko umepigwa huku, pigwa koko umepigwa huku. Pa pa pa. Kuwa makini bwana. Alafu mwenyewe ulikuwa unafanya siri jana, hujaniambia kitu chochote. Mpaka anakuja kuambiwa na bwana Abduli wa Metanda kwamba oya mke wako yupo kule kuna 1 2 3 4 5. Na mimi nilivyofikiria nikajua ni kweli ni wewe kwa sababu umevaa hivyo hivyo. Sasa kwa nini uniambie? Nikija kupata matatizo.
Jana nilipitiwa mume wangu.
Upitiwe wapi? Umepitiwa na shetani?
Nililewa.
Unafahamu makusudi bwana. Lazima uangalie connection. Mipango yetu ikoje? MCHONGO uko vipi? 442 au tunacheza kibrazil? Ah, leo tena usitoke basi.
Sababu hali yao ishachafuka. Jana pale unaona nimechukua hela afu wale mabwana tumewacha katika mazingira hayaeleweki. Umeelewa?
Nakuelewa.
Na bia zao umekunywa, chakula chao umekula, afu hujafanya jambo lolote.
Kiukweli mimi leo siwezi nikatoka kabisa, maana nikitoka leo naweza nikachukuliwa na mtu yoyote bila gharama yoyote.
Hilo nalo ndo tatizo. Sasa tulia hapa, ngoja nikakutafutie soda yoyote ya orange unywe kwa ajili ushushe hiyo kitu.
Sawa mume wangu.
Pole.
Asante.
Kuna na kitafunio chochote hivi hapo?
Sitaki chochote zaidi ya soda.
Tulia.
Yaani kwanza nimefurahi. Mama akanipigia simu kaniambia Jojo amefaulu anaenda chuo. Yaani nimesikia raha vibaya mno yani kiukweli.
Mama naye, mbona kawahi kukuambia wakati mimi nataka nikuambie mimi mwenyewe.
Sasa kwa nini asiniambie jambo la furaha kama hilo? Yaani akanalo moyoni. Kaona hata haiwezekani, nampigia simu binti yangu namwambia. Ila ndio mkazane kusoma huku mjini maisha magumu jamani, mtaani huku.
Kweli, na nimefika wakati mwafaka kabisa. Kitu cha ubwabwa.
Wala usijali mdogo wangu. Ehe, mama anasemaje?
Hana usemi, anawasalimia tu. Lakini hivi umesikia habari za Coku?
Habari za Coku? Amefanyaje?
Yaani Coku sasa hivi amezidi. Yale mambo ambayo alikuwa anayafanya sasa hivi hafanyi kisiri tena. Kila mtu anajua, kwa sababu ile tabia yake ya kujiuza. Sasa hivi anajiuza, sio kwa mtoto, sio kwa mkubwa, mzee, kijana, yote anaenda naye.
Hebu subiri kwanza. Lakini Coku si mke wa mtu ameolewa yule.
Hilo ndo la kusikitisha dadangu, kwa sababu mume wake ndo anayejua kila kitu na ndo anayemtafutia madanga wengine.
Aisee, vitu vingine mbona vya ajabu kiasi hiki? Yaani mume wake amtafutie mke wake wanaume, anamfanya kama bidhaa au kama biashara, aende akajiuza amletee pesa kweli?
Yaani
Haoni kama anajizalilisha yeye Coku? Mbona tutie aibu hivyo? Sasa sikia mdogo wangu, mimi nitamuita Coku niongee naye. Nimseme anajiaibisha. Huyu mwanaume ni mwanaume wa aina gani huyo? Anayemtuma mke wake akajiuze ili alete pesa nyumbani jamani? Au ni kama anamtumia tu wala hampendi?
ndio swala la kujiuliza hilo.
Yaani anajizalilisha kiasi hicho jamani.
Yaani kibaya bora angekuwa anafanya siri kama zamani. Anaweza kushikana na mwanaume barabarani anapita na kila mtu anamuona, haogopi, hahofi chochote.
Mimi nitaongea na huyo Coku, na huyo mume wake nitamuita hapa nitaongea naye. Kwa hiyo wala usijali mdogo wangu. Usijali mdogo wangu, kaoshe basi vyombo.
Ah, umeshaanza. Yaani kufika na kufika hata sijapumua, naenda kaoshe vyombo.
Sasa umekuja. Basi nikipika uli.
Aya, naenda.
Kwa hiyo bwana jamaa mimi nimzungumzia ni mnene mnene hivi. Mfupi. Kibonge anapenda sana kuvaa kofia fulani kama ina visikio hivi kama mapembe kama sungura hivi.
Asili ya mapembe fulani. Sasa bana mkubwa sio huyu kweli.